Ndugu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatambua kuwa leo ni tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2023, na linatambua kuna maandalizi makubwa ya shamra shamra na sherehe za kumaliza mwaka 2023, lakini kupokea mwaka mpya ambao utakuwa ni mwaka 2024. Katika hatua hiyo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kutumia vikosi vyake vya Jeshi la Polisi limejipanga vizuri kuhakikisha kwamba shughuli zote hizi zikiwemo zile za ibada za kuhusiana na masuala ya kuaga mwaka na kupokea mwaka mpya zinafanyika katika mazingira yaliyo salama. Kwa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litashirikiana na kamati mbalimbali za usalama katika nyumba za ibada kuona kwamba usalama unaimarika na shughuli zote zinazohusiana na shamra shamra za mwaka mpya zinafanyika vizuri. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatambua pia kuwa katika maeneo mbalimbali kutakuwa na shughuli hizo, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao watakuwa katika kufika katika maeneo tofauti tofauti wakitumia vyombo vya moto. Wito wetu Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam ni watu kujiepusha na masuala ya ulevi na wakati huo huo wakitaka kuendesha vyombo vya moto. Kufanya hivyo, kushiriki katika kuendesha vyombo vya moto huku ukiwa umelewa ni kosa ambalo halitavumiliwa na askari polisi katika kanda hii maalum ya Dar es Salaam. Ukipatikana utakamatwa na utashughulikiwa vikali kwa mujibu wa sheria, kuona kwamba unafikishwa kwenye vyombo vya dola katika siku ambazo mahakama zetu za Tanzania zitakuwa zinafanya kazi. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatambua pia kwamba zimekuwepo tabia mbalimbali za watu wasiokuwa na ruhusa au vibali vya kupiga fataki au baruti kwenye maeneo tofauti tofauti. Jeshi la Polisi kwa watu walioomba na ambao wamekidhi vigezo vya maeneo ya kupiga baruti hizo wamepewa ruhusa, na kwa sababu hiyo watu ambao hawana vibali vya kupiga baruti au fataki hizo wanatahadharishwa wasithubutu au wasipige baruti katika maeneo hayo. Hiyo ni pamoja na tabia zilizozoeleka siku za nyuma za kuchoma matairi kwenye barabara. Kuchoma tairi kwenye barabara ni hatari, inaweza kusababisha madhara makubwa kwa baadhi ya magari ambayo yanatumia petroli na vyombo vingine vya moto, na tukajikuta tunapata majanga ambayo hayana sababu kwa wakati huu. Katika hatua nyingine, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na polisi wa mkoa wa Ruvuma tarehe 29 mwezi huu wa 12 mwaka 2023 lilifanikiwa kumkamata mtuhumiwa ambaye amefahamika kwa jina la Rakesh Kato, wakati mwingine anajiita Mayele au Rasta. Huyu ana umri wa miaka 24 na anatuhumiwa kufanya tukio la mauaji ambayo yalifanyika tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2023 saa 10 jioni pale Kawe Mkwamani. Wote mnazo kumbukumbu kuwa kuna afisa wa jeshi aliyefahamika kwa jina la Deogratias Muna kwenye tarehe niliyoitaja aliuawa baada ya kushambuliwa na kuchomwa na kitu chenye ncha kali na mtuhumiwa huyu. Mtuhumiwa huyu baada ya tukio lile alitoroka, na jeshi la polisi kwa kutumia kamisheni mbalimbali za kisayansi limekuwa likimfuatilia nyendo zake, akihama mkoa mmoja baada ya mwingine, na baadaye hatimaye aliweza kukamatwa mkoani Ruvuma Songea kwa kushirikiana na askari wa mkoa wa Ruvuma pamoja na askari wa Dar es Salaam. Hatua za kiuchunguzi na kiupelelezi za tukio hili ambalo afisa huyu wa jeshi aliuawa kwa sehemu kubwa zimekamilika na mtuhumiwa huyu atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linapenda pia kuwataarifu rasmi kwamba tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka huu wa 23 maeneo ya Vingunguti Darajani kulitokea tukio ambapo watuhumiwa watatu walikuwa katika eneo ile pamoja na wenzao watatu waliotoroka wakiwa wanajipanga kufanya tukio la kihalifu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam lilipokea taarifa kutoka kwa wananchi kuwa mmoja wa mtuhumiwa ambaye alikuwa anatafutwa sana anayejulikana kwa jina la Panya White alionekana akirandaranda mchana maeneo ya Vingunguti kwenye mitaa ambayo iko eneo la Buguruni pale, na inadaiwa anapokuwa ameonekana huwa anakusanya wenzake na kufanya matukio haya ya unyang'anyi wa kutumia silaha kwa kutumia mapanga. Jeshi la Polisi lilifuatilia nyendo za watuhumiwa wanaodaiwa kufanya matukio, na ilipofika saa 2:30 maeneo ya Vingunguti Darajani, askari polisi walifanikiwa kukutana na kundi la watuhumiwa 6 wanaodaiwa kushiriki matukio ya kihalifu na kulazimisha kuwaweka chini ya ulinzi. Lakini watuhumiwa wale walikaidi na wakatoka na mapanga. Ilikuwa ni eneo la giza, wakataka kuwashambulia askari ambao walijihami kwa silaha. Miongoni mwa kundi hilo watu watatu walijeruhiwa kwa risasi, wakiwemo watu ambao walitambuliwa baadaye kwa majina ya Shomari au jina la mtaani Shomi, na mtu mwingine Bakari kwa jina la mtaani Beka, na mtu mwingine ambaye amefahamika kwa jina la Paka Pori. Watuhumiwa hawa walipelekwa hospitali ya Amana, lakini baadaye walipoteza maisha na jalada juu ya tukio hilo lilifunguliwa katika kituo cha polisi Buguruni. Maiti mbili kati ya watu waliokuwa kwenye tukio hilo zilitambuliwa baadaye na ndugu na wazazi kwamba ni Shomari na mwingine Bakari, lakini mtuhumiwa mmoja ambaye alikuwa ni sehemu ya kundi hilo na wengine watatu ambao walikimbia, huyo mtuhumiwa bado hajatambulika, lakini anafahamika kwa jina maarufu la Paka Pori. Upelelezi juu ya shauri hili unaendelea na watuhumiwa waliokimbia watatafutwa, na tunawashukuru wananchi wa Vingunguti ambao wanaendelea kulipa ushirikiano jeshi la polisi kuhakikisha kwamba watu wote ambao walipata madhara kutokana na matukio yaliyokuwa ya mfululizo katika eneo ile ya kujeruhiwa na wengine kupoteza maisha, kwamba matukio hayo hayatokei tena eneo la Vingunguti hapa jijini Dar es Salaam. Mwisho, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawashukuru sana wananchi wote wa jiji la Dar es Salaam kwa maana ya Temeke, Kinondoni na Ilala kwa ushirikiano mkubwa ambao wamekuwa wakitoa kuona kwamba jiji la Dar es Salaam linaendelea kuwa